Na sasa kinafuata kiapo cha nadhiri kuu. Ni desturi ya tangu zamani, wazee wetu kabla ya kufanya kutamka au kufanya jambo zito walikuwa wanaapa, na utamaduni huo umeendelea katika kanisa. Na Mama Kanisa Mtakatifu katika sheria yake anaagiza wale wanaoshika ofisi maalumu katika kanisa wafanye viapo. Wanaoingia katika daraja ya ushemasi wanafanya viapo, wanakula kiapo kizito. Wanaoingia katika daraja ya upadre wanakula kiapo kizito. Wanaokwenda katika ngazi ya uaskofu wanakula kiapo kizito. Na katika kanisa kiapo kipo cha aina mbili. Kuna kiapo cha ahadi na kiapo cha uthibitisho. Naanza na cha pili. Kiapo cha uthibitisho kinathibitisha uhalali na ukweli wa yale ambayo tayari yametendeka. Yale ambayo tayari yametendeka. Kwa mfano, nimeandika jambo zito, mwishoni napaswa kuthibitisha haya niliyoandika ni ukweli na ukweli mtupu, nashuhudia mbele ya Mungu, au kwa namna nyingine ya kiapo. Na kiapo cha ahadi kinaeleza dhamira ya dhati ya kutekeleza yale ambayo yatakuja, yale yajayo. Ninaahidi, ninaapa kwamba nitafanya 1, 2, 3. Nitakuwa nikishughulika na 1, 2, 3, yale yajayo. Hicho ni kiapo cha ahadi. Frate Yusto Joseph Mwalemba atakula kiapo hapa. Ni kiapo cha ahadi. Anaahidi mbele yetu sisi sote pamoja na vifungo vya nadhiri. Kwanza ni kiapo. Anaapa kwamba ni kwa hiari yake anafunga nadhiri za milele kuu. Hashurutishwi. Anaapa. Na hivyo yuko tayari kupokea wajibu zote za maisha ya kitawa. Yupo tayari kuenenda katika mazingira yote kadiri ya vifungo vyake vya nadhiri. Hivi ni kiapo ambacho kinamfunga, lakini pia kinamwandaa kwa ajili ya kujifunga kwa nadhiri za milele kuu. Na mwisho wa kiapo chake lazima aweke muhuri. Na wazee wetu wa zamani mihuri yao ilikuwa au dole gumba, ndio unathibitisha. Au makabila mengine unashika moyo, unagusa ulipo moyo. Na makabila mengine, na hasa watu wa Mashariki ya Kati, walikuwa na namna kali zaidi ya kuapa. Wakati Abrahamu anamwagiza mjakazi ampeleke mtoto wake Isaac aende akaoe kule walikotoka, alimwambia aweke mkono uvunguni papaja. Kilikuwa ni kiapo kikali ambacho huwezi kukivunja, lazima utekeleze. Frate Justo Joseph Mwalemba mwishoni mwa kiapo chake cha ahadi atashika maandiko matakatifu, atashuhudia hayo aliyoyasema kwamba ni kweli na hayo yajayo kwamba atayatekeleza, akimwalika Mungu kuwa shahidi. Kushika maandiko matakatifu maana yake unamwalika Mungu kuwa shahidi wa hicho unachokisema. Na hivi ni kiapo kikali ambacho kinahitaji uwerevu, akili timamu, lakini pia utashi huru, ili uweze kweli kuelewa ni nini unatamka mbele ya Mungu na ni nini unakwenda kukiishi. Tumuombee katika jambo hili zito.